Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 4 ikiwa ni season ya pili ya simulizi inayoitwa Kaburi la Wapendanao. Msimulizi wa simulizi hii naitwa ANKOJ na napatikana Instagram ANKOJ, andika kwa Kiswahili. Na simulizi hii imeandikwa na mtunzi Patrick CK, lakini pia inapatikana kwenye SMix app, inapatikana simulizi hii kwa haraka sana. Basi pakua application hiyo uweze kufaidi simulizi hii, na unaweza kuwasiliana na Simulizi Mix kupitia nambari ya 0677 06 20 12. Katika sehemu iliyopita tuliweza kuishia pale ambapo Happy alikuwa anapata wakati mgumu sana wa kumwambia ukweli yule mzungu Miki. Lakini pia Patrick kwa upande wake alikuwa amebeba kesi nzito ya mauaji iliyokuwa inamkabili bidada Happy Kibaho. Je, nini ambacho kitaweza kuendelea? Basi karibu sana katika mwendelezo wa simulizi hii ikiwa ni sehemu ya 4 season ya pili. Naam, lilionekana basi la mahabusu likiwa linaongozwa na magari mawili ya polisi liliendelea kuikata mitaa jiji hili la Dar es Salaam likielekea maeneo ya Kigamboni. Patrick alikuwa ni mmoja wa mahabusu 10 waliokuwamo katika basi hili. Wote walikabiliwa na kesi za mauaji. Wakati wote wa safari, macho ya kijana Patrick yalikuwa nje akitazama majengo mazuri ya jiji hili pamoja na pilikapilika mbalimbali zilizokuwa zinaendelea kila siku. Patrick, gerezani tena, alisema kwa sauti ndogo na kisha kainama chini. Sikutegemea kama mambo yangekuwa namna hii. Sikutegemea kama mambo yangekuwa namna hii. Sikutegemea kama swala hili lingenirejesha tena gerezani, aliendelea kuwaza Patrick huku gari likienda kwa kasi. Kuna nyakati najiuliza, ni kwa nini Happy ametokea tena katika wakati huu? Baada ya kupita kwa miaka mingi, iweje ajitokeze sasa? Yote haya yaliyotokea yametokea kwa sababu ya kuonekana kwake. Endapo asingetokea Happy kwa wakati huu, yasingetokea yote haya, aliwaza Patrick, kisha aliinua kichwa chake na kutazama nje. Kuna kitu kimoja ambacho kinanifanya niamini kwamba kutokea kwa Happy katika wakati huu ni kwa sababu maalum. Ilipangwa iwe hivi. Japokuwa vikwazo ni vingi, lakini ukweli usiopunguka ni kwamba mimi na Happy tumepangiwa tuwe pamoja na kamwe hatuwezi kutenganishwa. Vero hakuwa amepangwa kwa ajili yangu, na ndio maana imetokea haya yaliyotokea. Ninaamini hivyo kwa sababu ya upendo mkubwa nilionao kati yangu mimi na Happy. Licha ya kutengana kwa miaka mingi, lakini tumekutana tena na kujikuta tukiwa bado tunapendana tena kwa kiwango kikubwa sana. Na ndio maana kwa pamoja mioyo yetu ilikuwa tayari hata kuachana na wapenzi wetu wa sasa kwa lengo moja tu la kuwa pamoja tena. Lakini pamoja na hayo yote, bado kuna kitu kinatutenganisha mimi na Happy. Hata hivyo, kwa vyovyote vile itakavyokuwa, sitabadili msimamo wangu. Nitasimama katika maamuzi yangu. Happy ndiye mwanamke pekee ambaye ninamhitaji katika maisha yangu. Niko tayari kwa lolote lile, hata kama ni kuhatarisha maisha yangu kwa ajili yake. Sitaki kuuficha ulimwengu juu ya mapenzi yangu mazito kwa Happy. Kwa wale wanaofahamu nini maana ya mapenzi ya kweli, wataungana na mimi na kusimama upande wangu. Lakini wale wasioelewa maana ya penzi la kweli watanichukia, watanibeza, Watanilaani. Nitaubeba mzigo wa lawama. Nitaubeba mzigo wa chuki. Nitaubeba mzigo wa laana zote nitakazopewa kwa sababu ya upendo wangu kwa Happy uliopelekea nikafanya maamuzi haya niliyofanya. Aliwaza Patrick, na mara sura ya Happy ikamjia kichwani mwake. Alitabasamu. I love you, Happy. And I will always love you, my angel, alisema kimoyomoyo Patrick. Kwa sasa gari lilikuwa linavuka daraja kuelekea Kigamboni liliko gereza kubwa la Uwangwa, gereza ambalo hutumika kuwahifadhi watu wenye kesi kubwa kubwa hasa za mauaji. Kupitia dirishani, Patrick aliweza kushuhudia namna watu walivyokuwa wakiendelea na shughuli zao za kiuchumi baharini. Mida hii nilipaswa niwe kazini nikiendelea na shughuli zangu kama watu wengine, lakini niko garini naelekea gerezani. Mipango na malengo yangu yote yameshakwisha, vimepotea. Sijilaumu kwa kilichotokea, kwa sababu naamini ilipangwa hiyo hivi. Nimefanya haya yote kwa sababu ya mwanamke ninayempenda kuliko wote duniani. Nampenda Happy. Naam, aliwaza Patrick na kuendelea kutazama nje huku gari likiendelea na safari yake kwa kasi mno. Nasikitika sana kwa kifo cha Vero. Sikutegemea kama suala hili lingesababisha Vero apoteze uhai wake. Inauma sana. Lakini sikuwa na namna nyingine ya kufanya zaidi ya kuusikiliza moyo wangu na kuufuata vile unavyotaka. Moyo wangu umeniambia kwamba Happy ndiye mwanamke wa maisha yangu. Na siku zote moyo wangu huwa haunidanganyi. Hata hivyo, kifo cha Vero kimeniumiza sana. Tukio hili ni moja kati ya matukio ambayo hayatafutika katika historia ya maisha yangu hadi naingia kaburini, aliwaza Patrick. Sura ya Vero ikamjia. Aliinama na kufuta machozi. Bado nazikumbuka zile nyakati zetu za furaha, enzi za uhai wa Vero. Tulipendana sana, na sikutegemea hata kidogo kwamba mwisho wetu ungekuwa namna hii. Inaniumiza sana, na siku zote nitaendelea kumkumbuka. Vero ni mwanamke ambaye nimetoka naye mbali toka nikiwa gerezani Songea. Alinisaidia sana wakati ule nikiwa gerezani. Alinifanya nisiaone magumu ya maisha gerezani. Hata wakati ule nilipoamini kwamba Happy amenisaliti, bado Vero alisimama na mimi. Alinifariji na kunifanya nitake kuishi tena duniani. Baada ya kutoka gerezani, alijitahidi kwa kila alivyoweza kuhakikisha kwamba ninaanza upya maisha yangu. Amekuwa na mchango mkubwa sana katika kuyajenga maisha yangu upya. Na naweza nikasema kwamba Vero ni mmoja kati ya watu waliochangia mimi kufikia hapa nilipofika. Siku zote yeye ndiye aliyekuwa mfariji wangu. Yeye ndiye aliyekuwa mshauri wangu. Na yeye ndiye aliyekuwa msimamizi wangu katika kila jambo ninalolifanya. Sina shaka na upendo wake kwangu. Vero alinipenda kwa moyo wake wote, na alikuwa tayari kufanya lolote lile na kwa wakati wowote kwa ajili yangu. Nini kimetokea hadi akatokea haya yaliyotokea? Patrick alinamisha kichwa chake chini. Kichwa chake kilijaa mawazo na macho yake yalikuwa na machozi. Nilimpenda sana Vero, lakini kosa moja tu alilolifanya ni kutunga ule uongo kunitenganisha mimi na Happy. Alifanya hivi bila kufahamu kwamba mimi na Happy ni watu ambao hakuna atakayeweza kututenganisha zaidi ya Mungu pekee. Tunapendana kwa dhati. Tunapendana kwa dhati ya mioyo yetu, na tayari mioyo yetu imekwisha ungana. Vero. Patrick alisikia maumivu ya moyo kana kwamba kisu kikali kinaukata moyo wake. Wakati huo gari lilikuwa linamalizia kuvuka daraja la Kigamboni.
Nini Happy hajatokea mahakamani leo? Nilitegemea kumwona akiwa miongoni mwa watu waliokuja kusikiliza kesi yangu ikitajwa. Ningefarijika sana kama ningeiona sura yake. Inawezekana hakutokea mahakamani kwa sababu kuna jambo limemsibu. Inawezekana akawa ni mgonjwa. Ninamfahamu vizuri Happy, asingeweza kukosa kuja mahakamani leo. Lazima kuna jambo linamsumbua. Au inawezekana akawa amekwepa macho ya watu ya waandishi wa habari ambao wengi walitegemea kumwona mahakamani leo. Maskini Happy ameingia katika matatizo makubwa. Tayari alikuwa na maisha yake mazuri yaliyotulia. Alikuwa na mchumba wake anayempenda. Alikuwa na ndoto nyingi sana za maisha yake, lakini baada tu kukutana na mimi ndoto zake zote zimepotea. Nasikitika sana kwa jambo hili. Hana muda mrefu toka amelitwaa taji la Miss Tanzania. Lakini katika kipindi hiki kifupi tayari amekwisha tengeneza vichwa vya habari kwa kuhusika kwake na tukio la kifo cha Veronica. Sifa yake kama mrembo wa taifa imepotea kwa mara nyingine tena. Historia imejirudia kwamba warembo wanaovishwa taji hili la Miss Tanzania wanaingia katika kashfa nzito sana. Simlaumu Happy kwa alichokifanya. Alikuwa akilipigania penzi lake la kweli. Alimsukuma Vero kwa lengo la kuniokoa mimi. Kwani ni wazi Vero alikuwa na kila dalili za kufanya tukio baya. Naam, bado Patrick aliendelea kuwaza mambo mengi kuhusiana na tukio lile lililopelekea kifo cha Vero na yeye kukabiliwa na kesi ile ya kusababisha kifo. Kwa sasa gari lile la mahabusu lilikwisha ishika njia ya kuelekea gerezani. Japokuwa kuna watu ambao hawakubaliani moja kwa moja na maamuzi yangu ya kumtoa Happy katika hii kesi ambayo ilikuwa ikimkabili yeye na mzigo wote kuubeba mimi. Bado sijuti kufanya hivyo. Sijuti kufanya hivyo hata kidogo. Kwa sababu hata siku moja sitakubali mwanamke nimpendaye aingie gerezani. Niko tayari kwa adhabu ya aina yoyote ile, lakini sio kumwona Happy akiteseka gerezani. Nitaipokea adhabu hiyo kwa mikono miwili kwa sababu nitakuwa nimeibeba adhabu ambayo alistahili kuibeba mwanamke ambaye ninampenda kuliko mwanamke yeyote kwenye hii dunia. Yalikuwa ni mawazo ya Patrick na gari lilionekana kupunguza mwendo na kusimama. Alichungulia nje, walikuwa wamesimama katika geti la kwanza la kuingilia hapo gerezani. Nakumbuka Savana hakukubaliana na mimi kabisa katika uamuzi wangu huu wa kumtoa Happy katika hii kesi na jukumu lote kulibeba mimi. Savana hakukubali. Na alikumbuka swali aliloniuliza kama kweli je, Happy na yeye yuko tayari kuyatoa maisha yake kwa ajili yangu kama mimi ninavyofanya kwake. Naam, Patrick alinyanyua kichwa akatazama nje. Gari liliruhusiwa kupita na kuendelea na safari kuelekea gerezani. Swali kama Happy yuko tayari kufanya kama nilivyofanya mimi ni swali gumu sana kulipatia jawabu. Lakini sina shaka na Happy. Japokuwa siwezi kuusemea moyo wake, lakini nina uhakika ya kwamba anaweza akafanya lolote kwa ajili yangu, kama alivyokubali kuvunja uhusiano wake na mchumba wake kwa lengo tu moja la kuwa na mimi. Ninaamini Happy ananipenda kwa dhati ya moyo wake. Patrick aliwaza, aliinua kichwa akatazama juu, kisha akainama tena chini. Sijui hali ya baba ikoje huko hospitalini. Nimewaumiza watu wengi kwa maamuzi yangu. Kwanza ni familia yangu. Baba yangu hali yake sio nzuri hata kidogo. Ndugu zangu, marafiki zangu wameumizwa sana na kitendo hiki cha kuvunja uchumba wangu mimi na Vero. Familia ya Vero nayo imeumizwa sana. Kwanza kwa kuvunja uchumba na mtoto wao, na pili kwa sababisha kifo cha binti yao.
Ninaamini kamwe hawataweza kunisamehe kwa jambo hili. Familia ya Happy pia imeumizwa sana na jambo hili. Mtoto wao ameingia katika kashfa nzito sana ya kusababisha mauaji wakati wa ugomvi wa kimapenzi. Jina lake Happy litakuwa limechafuka. Hawakutegemea hata siku moja mtoto wao waliyemlea katika maadili aingie katika kashfa kubwa ya namna hii. Yote haya yamesababishwa na mimi. Mchumba wa Happy aitwaye Miki akifahamu atakuwa katika hali gani, akiufahamu ukweli, kwani sina hakika kama tayari Happy amekwisha mweka wazi yule mzungu ya kwamba uhusiano kati yake na yeye ufikia mwisho. Kwa ujumla nimeumiza watu wengi sana. Rafiki zangu walijitolea michango mingi sana na mikubwa ili kuhakikisha kwamba harusi yangu inakuwa ya kihistoria. Wote hawa wameumizwa kwa kiwango cha juu sana, na nina hakika itawachukua muda mrefu sana kunisamehe. Lakini pamoja na hayo sikuwa na namna nyingine ya kufanya zaidi ya kuchukua maamuzi haya magumu niliyoyachukua kwa ajili ya kuipigania furaha ya maisha yangu. Siku zote yanapofanyika maamuzi magumu, lazima wawepo watu watakaoathirika na maamuzi hayo, na ndio maana yakaitwa maamuzi magumu. Natakiwa nisimame katika maamuzi yangu na nionyeshe msimamo, japokuwa sio kazi rahisi hata kidogo, na inahitaji ujasiri mkubwa sana. Lakini hata hivyo lazima nifanye hivyo. Haya ni maisha yangu, na ninachokipigania hapa ni furaha ya maisha yangu. Pumzika kwa amani Vero, nitakukumbuka siku zote za maisha yangu, na nina hakika huko uliko utanisamehe. Aliwaza Patrick na kuyafuta machozi. Tayari gari lilikushafika gerezani. Mlango ulifunguliwa na mahabusu wote wakashushwa garini na kuingizwa gerezani. Naam, akionekanika ni mwenye haraka Savana aliwaaga mawakili wenzake ambao kwa pamoja wanamtetea Patrick, kisha akaingia katika gari lake. Akaliweka lundo la vitabu na nyaraka katika kiti cha pembeni. Akafunga mkanda, akawasha gari na kuondoka maeneo ya mahakamani. Nitasimamia kesi hii hadi nihakikishe Patrick anaishinda. Ni kesi ambayo haiwezi kunisumbua hata kidogo. Nitafanya kila nitakaloliweza kuhakikisha kwamba Patrick hafungwi gerezani. Patrick ni mtu muhimu sana kwangu. Nakumbuka wakati tukiwa bado tuna mahusiano ya kimapenzi, alinipa penzi la kiwango cha juu mno na kumfanya awe mwanaume pekee kabisa kwangu. Patrick anajua kupenda, anajali, anafahamu mwanamke anahitaji nini kutoka kwa mwanaume. Nathubutu kusema kwamba sijaona wa mfanano wake. Japokuwa tulisitisha mahusiano yangu mimi na Patrick baada ya mimi kumpata George, lakini mpaka leo hii sijaweza kumsahau hata kidogo. Kuna nyakati nikiwa nafanya mapenzi na George, nahisi kama naiona sura ya Patrick, na mara kadhaa nimewahi kujisahau na kulitamka jina la Patrick kutokana na kuhisi uwepo wake karibu yangu. Wakati mwingine ili nipate hisia za kimapenzi lazima nivute taswira ya Patrick, ndipo nasisimka. Bado nampenda na sijafanikiwa kumtoa moyoni mwangu. Huu ni wakati wangu wa kumrudisha Patrick kwangu, na kitu kikubwa nitakachokifanya nimrejeshe kwangu ni namna nitakavyomjali na kumpigania katika wakati huu mgumu alionao. Anahitaji mtu wa kuwa naye karibu katika kipindi hiki kigumu, na mtu huyo lazima niwe mimi. Nitakuwa naye karibu, nitamfariji, na mwishowe Patrick atakuwa wa kwangu tena. Aliwaza mwanadada Savana akiwa garini. Kwa nini Happy hajatokea mahakamani leo? Sina hakika Happy kama anampenda Patrick kiasi cha kuweza kuyatoa maisha yake kama Patrick alivyofanya. Nikitoka hospitalini nitakwenda kujua nini kimemsibu na kwa nini hajafika mahakamani siku ya leo. Nimeanza kuwa na wasiwasi na huyu Happy, na nina imani baada ya muda sio mrefu Patrick atajutia kitendo chake cha kubeba mzigo ambao aliustahili Happy autumikie. Happy ambaye leo ameshindwa kufika mahakamani kuonyesha kwamba anajali.
Aliwaza Savana. Ilimchukua Savana takribani lisali moja kufika katika hospitali kuu ya magonjwa ya moyo alikolazwa baba yake Patrick. Savana alishuka garini na kutembea kwa kasi kuelekea katika nyumba ya wagonjwa walio katika uangalizi maalum. Kwa mbali, Savana alimwona Alois. Alois ni kaka yake na Patrick. Alois alikuwa nje, akamsogelea. Alois alipomwona Savana, alikatisha maongezi na mtu aliyekuwa anaongea naye kwenye simu. Hello mheshimiwa. Alois alimsalimu Savana huku akitabasamu. Oh, come on, Alois. Niite Savana, inatosha bwana. Oh, karibu Savana. Asante Alois, alijibu Savana, kisha kikapita kimya kifupi. Savana akaendelea. Alois, tulionana kule mahakamani, lakini hatukupata wasaa wa kuzungumza lolote. Pilika pilika zilikuwa nyingi sana. Usijali Savana. Hata mimi niliona namna ulivyokuwa na shughuli nyingi. Ninafahamu ugumu uliopo kati ya kusimamia kesi kubwa kama hizi, na ndio maana sikutaka kukusumbua. Hata hivyo Savana, naomba nikushukuru sana kwa kuamua kulibeba jukumu hili la kumtetea mdogo wangu Patrick katika kesi hii ngumu inayomkabili. Oh, asante sana Alois. Kesi inayomkabili mdogo wako Patrick ni kesi ngumu sana. Ni kesi ya mauaji, lakini nitajitahidi kufanya kila niliwezalo kuhakikisha kwamba Patrick anaishinda hii kesi. Savana, sisi kama familia tuko pamoja na wewe na tuko tayari kulipa gharama zozote zile utakazozihitaji katika hii kesi. Oh, Alois, mdogo wako Patrick ni mtu wangu wa karibu sana, na nimeamua kufanya kazi hii bila malipo yoyote yale. Kitu pekee ninachokihitaji kutoka kwenu kama familia ni kumpa Patrick ushirikiano mkubwa katika wakati huu. Mambo yote yaliyotokea na kusababisha tofauti katika familia, naomba muziweke pembeni, na wakati huu kwa pamoja tukishikamana tutashinda jambo hili. Mimi nikuhakikishie Savana, usihofu katika hilo. Patrick ni ndugu yetu, na pamoja na yote aliyoyafanya, lakini hatutoweza kumwacha. Tutatoa kila aina ya ushirikiano unaohitajika. Vipi kuhusu yule binti Happy? Mbona sijamuona mahakamani leo? Alois, hata mimi sifahamu ni kwa nini Happy hajatokea mahakamani leo. Savana, mimi sielewi ni kwa nini kila mara mdogo wangu Patrick anapokuwa na yule binti Happy lazima jambo baya limfike mdogo wangu. Mara ya kwanza mdogo wangu Patrick aliwahi kufungwa gerezani kwa kosa la kuua bila kukusudia, akiwa na huyu huyu binti Happy. Na safari hii amefanya tena kosa lile lile la mauaji akiwa na huyu huyu binti Happy. Mimi nahisi msichana huyu ana mikosi, na ndio maana kila mara lazima mambo mabaya yamfike mdogo wangu Patrick. Kitu kingine, Savana, sielewi ni kwa nini huyu binti ameibuka katika wakati huu ambao tayari maisha ya Patrick mdogo wangu yalikuwa yameshatulia na alikuwa anakaribia kufunga ndoa na Veronica. Kuibuka kwake kumeharibu kila kitu, ikiwemo na maisha ya mdogo wangu Patrick. Vero amefariki na Patrick anakaribiwa na mashtaka ya mauaji. Yani ni mtafaruku tu. Mimi namchukia sana yule binti Happy na sitaki hata kuonana naye uso kwa uso, kwa sababu ninaweza kughafirika na nikafanya jambo baya linaloweza likaleta matatizo. Yaani mimi nachoomba Mungu tu aniepushe nisikutane na yule mwanamke uso kwa uso, na hasa katika siku hizi za hivi karibuni. Alois, mambo haya yamekwisha tokea na hatupaswi kulaumiana kwa sasa. Tunachotakiwa kufanya ni kukubaliana na hali halisi iliyojitokeza. Sio mdogo wako Patrick tu, wala sio Happy aliyetegemea wala kupanga kwamba kingetokea kifo cha Vero. Hakuna aliyejua kama mambo haya yangefikia hapa alipofika. Mimi nakubaliana na wewe Savana, lakini moyo wangu mimi unauma sana kwa jinsi huyu Happy alivyomwekea ndugu yangu, yaani amemweka katika matatizo makubwa sana mdogo wangu Patrick. Sina hakika kama nitaweza kumsamehe Happy. Si mimi tu, bali hata familia yote Savana kwa ujumla hatutaki hata kumsikia huyo Happy. Yeye ndiye chanzo cha haya yote, ametusababishia jeraha kubwa sana ambalo litachukua muda mrefu sana kupona. Alois, huna haja ya kumchukia Happy kama nilivyokueleza kwamba si Patrick wala sio Happy Alitegemea kama jambo kama hili lingetokea na kufikia hapa lilipofika. Tuachane na hayo Alois. Nimekuja kujua hali ya mzee anaendeleaje. Savana, hali ya mzee si nzuri hata kidogo. Baada tu ya kutoka mahakamani tulitaarifiwa kwamba hali yake ilikuwa inazidi kuwa mbaya. Muda mfupi uliopita amehamishiwa katika chumba cha wagonjwa mahututi. Kwa ufupi, hali yake baba bado sio nzuri hata kidogo. Hapa tunasubiri madaktari watueleze nini kinaendelea. Tunafikiria hata kufanya mpango wa kumpeleka nje ya nchi, lakini endapo italazimika kufanya hivyo, maana mama na ndugu wengine wako kule ndani. Mimi nimechomoka mara moja kwa ajili ya kuja huku kupiga simu. Pole sana Alois, alisema Savana, alafu ikapita kimya kifupi, kisha Savana akasema, Alois, kwa kuwa kinachosubiriwa kwa sasa ni taarifa ya madaktari kuhusiana na maendeleo ya mzee, mimi naomba niondoke nikaendelee na shughuli nyingine. Utanifahamisha kuhusu maendeleo yake, alisema Savana na kubadilishana namba za simu na Alois. Usihofu Savana, lolote litakalotokea mimi nitakutaarifu mara moja, alisema Alois, kisha wakaagana na Savana. Savana aliondoka. Kwa namna nilivyoiona sura ya Alois, inaonyesha hali ya baba yake katu sio nzuri. Mungu amsaidie mzee yule apone haraka, kwa sababu ikitokea amefariki mambo yatazidi kuwa mabaya sana kwa Patrick, aliwaza Savana wakati akiligeuza gari lake na kuondoka maeneo yale ya hospitalini. Kwa sasa ngoja nikaonane na Happy, nifahamu nini sababu iliyomfanya ashindwe kufika mahakamani siku ya leo. Nilikuwa namtazama Alois machoni wakati akiongea kuhusiana na namna anavyomchukia Happy. Hakuwa kitani hata kidogo. Ni wazi anamchukia mno Happy kutoka moyoni. Swala hili linazidi kuchukua sura mpya kila uchwao. Kwa hivi sasa mambo haya yatahamia katika familia. Chuki kubwa itajengeka baina ya familia hizi. Familia ya Happy katu haitaweza kutazamana na familia ya Patrick, na ile ya Vero katu hawataweza kuja kuelewana na ile familia ya Patrick. Da, aliwaza Savana, na mara simu yake ikaita. Alipotazama mpigaji alikuwa ni George. I'm sorry George, siwezi kupokea simu yako kwa sasa, alisema Savana na kuirusha simu pembeni. Simu iliendelea kuita, lakini hakusumbuka hata kuitazama tena. George aliniudhi sana kiasi kwamba sihitaji hata kuiona sura yake tena. Kwa sasa akili yangu yote ninaelekeza katika kitu kimoja tu, kumsaidia Patrick ashinde hii kesi. Pamoja na kushinda kesi hii, lakini nina kazi nyingine ngumu sana ya kumrudisha Patrick katika himaya yangu tena. Yeye ni mwanaume pekee ambaye aliwahi kunifikisha mawinguni kwa raha alizokuwa akinipatia. Na hapa, pamoja na ugumu wote uliopo, nitamrejesha kwangu Patrick. Najua moyo wake umekufa, umeoza kwa Happy, lakini hii hainipi shida hata kidogo. Nitafanya kila nitakaloliweza kumrejesha kwangu tena Patrick, aliwaza Savana. Naam. Mlio wa kengele ya getini ulimfanya Margaret ainuke sofani na kwenda kuangalia mtu aliyekuwa akigonga. Hakuamini alipokutana na msichana mmoja mrembo na wakili maarufu, Savana. Dada Savana, shikamoo. Marhaba Mage, habari yako? Habari yangu nzuri dada, alisema Margaret huku akilifungua geti, na Savana aliingiza gari ndani. Karibu sana dada Savana, karibu ndani, alisema Margaret akimuongoza Savana kuelekea ndani. Pole na matatizo dada Savana, alisema Margaret huku akimwekea Savana kinywaji mezani.
Nimekwisha poa Margaret. Pole na nyinyi pia. Matatizo haya ni yetu sote. Asante sana dada Savana, alijibu Margaret, kisha kikapita kimya kifupi. Savana akasema, Margaret, dadako Happy anaendeleaje? Sijamuona leo mahakamani. Patrick alipatwa na wasiwasi sana na akaniomba nifike nijue kilichomsibu. Aha, dada Savana, hali ya dada Happy sio nzuri hata kidogo, na ndio maana hata leo alishindwa kuingia mahakamani, japokuwa alikuwepo pale mahakamani. Nadhani itakuwa vyema kama nitakupeleka chumbani kwake ukaongee naye yeye mwenyewe, alisema Margaret na kumuongoza Savana kuelekea chumbani kwa dada yake Happy. Oh, karibu Savana, alisema Happy akiwa amekaa kitandani. Macho yake yalikuwa ni mekundu na yameiva kwa kulia. Nywele zake ndefu na nzuri zilikuwa zimetawanyika. Kwa ujumla alitia huruma sana mnyange huyu wa taifa. Pole sana Happy. Nimekwisha poa Savana. Happy, mimi sio mkaji sana hapa kwenu. Nimepita mara moja kujua hali yako baada ya kutokukuona mahakamani leo. Patrick alipatwa na wasiwasi mwingi sana na akanituma nifike nijue hali yako, na kama kuna jambo limekusibu ili mimi niweze kufahamu. Savana, nilifika mahakamani leo lakini nilishindwa kuingia ndani ya mahakama. Kwa nini Happy ulishindwa kuingia? Niliogopa kukutana na macho ya watu pamoja na waandishi wa habari. Niliogopa vile vile kukutana na ndugu zake Patrick ambao sijui wangenitazamaje, kwani moja kwa moja wanafahamu ya kwamba mimi ndiye chanzo cha matatizo yote yanayomkuta mtoto wao. Najua Patrick atakuwa na mawazo mengi sana kwa kutokuniona mahakamani leo. Mimi ni mpumbavu Savana, ni mjinga. Sikiliza Happy, huu sio wakati wa kujilaumu kwa kilichotokea. Sio wewe wala sio Patrick aliyetegemea mambo haya kufikia hapa ilipofikia. Yaliyotokea yamekwisha tokea na hatupaswi kushughulika nayo, ila tunachopaswa kushughulika nacho kwa sasa ni athari zilizotokana na kilichotokea. Patrick kwa upande wake tayari amekubaliana na kilichotokea, na ndio maana ameamua kulibeba jukumu zima ambalo ulistahili ulibebe wewe. Kwa hiyo basi, nakushauri na wewe Happy, usimame imara na usimamie kile kilichowapelekea mkafikia hapa mlipofika kwa ujasiri mkubwa. Ikabili jamii, usiogope kitu chochote kile. Usiogope kwamba utaonekanaje kwa kuivaa kofia hii ya Miss Tanzania. Kofia hii ni ya kupita tu kwa muda. Sasa usiogope kupigwa picha ukiwa mahakamani ukisikiliza kesi ya Patrick. Kuanzia sasa futa machozi na usimame imara. Kumbuka utakuwa ni mmoja wa watu watakaosimama mahakamani kutoa ushahidi wao. Kwa hiyo jitahidi kuanzia sasa uwe jasiri. Tumeelewana Happy? Savana, nashukuru sana kwanza kwa kuja kunitembelea. Ujio na maneno yako machache yenye nguvu vimenifanya nipate nguvu mpya. Na kuahidi sitolia tena. Nitasimama imara kumtetea Patrick. Siku zote nitakuwa karibu yake na kumpa moyo, kwa sababu ameubeba mzigo mzito niliostahili kubeba mimi. Nimefanya kosa kubwa sana kuto kuingia mahakamani leo. Savana, naomba uniombe msamaha kwa Patrick kwa kitendo hiki. Nilikuwa dhaifu sana kukabiliana na hali halisi, alisema Happy, huku kwa mbali machozi yakimlengalenga. Usijali Happy, nitamwelewesha Patrick na atakuelewa. Ila kumbuka kuyafanyia kazi hayo nilokuambia. Patrick anahitaji msaada wako sana. Anahitaji ushirikiano wetu sote kwa wakati huu. Kila mmoja kwa upande wake anatakiwa aonyeshe ushiriki. Savana alinyamaza ghafla kutokana na mlio wa simu yake. Alitoa na kutazama mpigaji, alikuwa ni Alois, kaka yake na Patrick. Savana alimtazama Happy usoni huku simu yake ikiendelea kuita.
Alois anapiga simu, alisema Savana kwa sauti ndogo. Pokea, usikie nataka kukueleza kitu gani, alisema Happy. Savana alivuta pumzi ndefu kisha akabonyeza kitufe cha kupokelea simu. Hello Alois, alisema Savana baada ya kupokea ile simu. Baada ya sekunde kadhaa, taratibu Savana alijikuta akishusha mkono wake wa simu chini. Sura yake ilikuwa imebadilika ghafla. My God, alisema Savana na kuzidi kumwogopesha Happy. Savana, kuna tatizo gani? Aliuliza Happy ambaye alishtushwa sana na mabadiliko yale ya ghafla ya Savana aliyekuwa amesimama huku mkono wake wa kulia ukiwa kifuani. Savana, kuna tatizo gani? Mbona umebadilika ghafla? Kuna taarifa gani kutoka kwa Alois? Is Patrick? Aliuliza Happy. Hapana, sio Patrick, ila ni babake Patrick. Amefanyaje? Amefariki dunia, alisema Savana. Happy alishiwa nguvu, alijikuta akikaa kitandani. Oh, Mungu wangu, mambo haya yanazidi kuwa makubwa kila siku, alisema Happy kwa wasiwasi. Savana akiwa bado yuko chumbani kwa Happy, simu yake iliita tena. Safari hii alikuwa ni Andrew. Hello Andrew, alisema Savana baada ya kupokea simu ya Andrew. Savana, kuna taarifa mbaya imenifikia sasa hivi. Unajua kwamba babake Patrick amefariki dunia? Andrew, hata mimi nimezipata taarifa hizo muda si mrefu. Alois kanipigia simu na kunitaarifu kuhusu msiba huo. Kwa sasa uko wapi Andrew? Niko ofisini kwangu, lakini baada ya kupata taarifa hizi ninaelekea hospitali kupata uhakika zaidi na kujua nini kinachoendelea. Sawa Andrew, hata mimi nakuja hapo hospitalini, alisema Savana na kukata simu. Kisha akamfuata Happy pale kitandani. Happy, naomba tafadhali usihuzunike sana wala kupata mshtuko kwa jambo hili. Tulia na umombe Mungu akupe nguvu ya kuweza kuhimili mambo haya, na yote yatakayokuja inatakiwa uweze kuyahimili vizuri, kwani hatujui nini kitakachotokea huko mbeleni. Hiki ni kipindi kigumu sana kwako Happy, kwa Patrick na kwetu sote. Endapo utakuwa na tatizo lolote lile, nipigie simu haraka sana, nitakusaidia. Kwa sasa ngoja nielekee hospitali ili kujua kinachoendelea huko. Asante sana Savana. Nashukuru kwa kuja kunitembelea na kunipa moyo. Nitazidi kumwomba Mungu anipe nguvu na kwa pamoja tuweze kukipitia kipindi hiki kigumu sana. Kuhusu kifo hiki cha babake Patrick, nimeshindwa nifanye nini. Siwezi kulia wala siwezi kufanya lolote. Yote mimi namwachia Mungu. Usilie tena Happy. Kuwa jasiri. Mkabidhi Mungu matatizo yako yote, naye atakushindia. Savana, siwezi kukusindikiza. Miguu yangu haina nguvu hata ya kuinuka, alisema Happy. Aliagana na Savana, alitoka mle chumbani, alielekea sebuleni ambapo alimkuta Margaret. Margaret, tafadhali naomba uwe karibu sana na dada yako Happy. Anapitia kipindi kigumu sana hivi sasa na anahitaji uangalizi wa karibu mno. Tumepata taarifa mpya muda sio mrefu. Babake Patrick amefariki dunia kwa shinikizo la damu. Taarifa hii imemshtua sana Happy, kwa hiyo naomba uwe karibu naye kwa sasa kumpa moyo, alisema Savana. Margaret naye alishtushwa sana na taarifa ile ya kifo cha babake Patrick. Baada ya maongezi mafupi na Margaret, Savana aliondoka na kuelekea hospitalini. Mambo yanazidi kuwa mambo. Swala hili limeumiza watu wengi hadi hivi sasa. Sifahamu hatima yake ni nini, kwani nina hakika chuki inazidi kuongezeka miongoni mwa familia hizi, hasa baada ya kifo cha babake Patrick leo. Familia ya Patrick itaongeza chuki dhidi ya Happy kwa madai ya kwamba yeye ndiye chanzo cha haya yote yaliyotokea. Namuonea huruma sana Happy.
Yuko katika wakati mgumu mno. Patrick naye sijui atazipokeaje taarifa hizi za kifo cha babake. Najua ataumia mno, aliwaza Savana akiwa njiani kuelekea hospitali kuu ya magonjwa ya moyo ili kukutana na ndugu za Patrick. Bado sijapata taarifa zozote kuhusiana na msiba wa Veronica. Najua Patrick angependa afahamu kinachoendelea kule. Kuna wakati mimi najikuta nikiogopa. Kila nikifikiria jinsi Patrick, najikuta nikiogopa. Happy pamoja na familia zao walivyokuwa katika wakati mgumu. Inaogopesha kwa kweli, aliwaza Savana. Naam. Alionekana Andrew akizungumza kwa masikitiko sana. Aise, mimi nilimonya Patrick mapema sana kuhusiana na athari za jambo hili, lakini alinipuuza na akaendelea na harakati zake za kurejesha uhusiano wake na Happy. Mimi nilifahamu mambo haya yangeweza kujitokeza kwa sababu uhusiano wake na Vero tayari ulikwisha piga hatua kubwa na kuota mizizi. Patrick hakutaka kunisikiliza. Laiti angenisikia, mambo haya yote yasingetokea. Alikuwa ni Andrew alizungumza kwa masikitiko akiwa amesimama na Savana pale katika hospitali kuu ya moyo. Vilio vya kina mama vilitawala eneo hili. Hali ilikuwa ni simanzi kubwa sana. Andrew, huu sio wakati wa kulaumiana kwa kilichotokea. Hakuna kati yetu aliyefahamu kama mambo haya yangefikia hapa ilipofika. Savana, mimi sikufichi, mimi ni mmoja wa watu walioumizwa sana na kitendo hiki alichokifanya Patrick cha kuachana na Vero ujue. Siwezi kuelezea nimeumia kiasi gani, lakini naomba ufahamu ya kwamba nimeumizwa mno. Patrick ni rafiki yangu mkubwa sana. Lakini kwa hili alilofanya nitazidi kumlaumu kila siku. Na pengine baada ya mambo haya kumalizika, itanilazimu kuangalia upya kama ninaweza tena kuendelea na urafiki naye. Amekuwa ni mtu asiyetaka ushauri kwa mtu yoyote yule. Mimi nilimshauri sana na kumuonya kuhusiana na yule mwanamke Happy, lakini hakutaka kunisikia. Yote haya yamesababishwa na Happy. Kama asingejitokeza Happy kwa wakati huu, tusingekuwa na matatizo kama haya tulionayo hivi sasa. Mimi namchukia sana Happy. Mimi namchukia sana ise. Andrew, sote tumeumizwa na kitendo cha Patrick kuachana na Vero, lakini hatupaswi kuelekeza lawama zote kwa Patrick au kwa Happy. Sote tunafanya makosa hapa duniani, na sioni sababu ya kila mmoja kuelekeza chuki kwa Happy. Kila mtu ninayekutana naye anasema anamchukia Happy. Nani atakayesimama na kumtetea Happy? Nani yuko tayari kumsikiliza Happy? Tusiwe wepesi kwa kuhukumu namna hii. Hata yeye hakujua kama mambo haya yangetokea. Na waombeni msimchukie Happy, alisema Savana, kisha kikapita kimya kifupi. Vipi, una taarifa zozote kuhusiana na msiba wa Vero? Unajua nilipanga niende leo kujua taratibu na mazishi zikoje. Nilitegemea pengine kungekuwa kuna ujumbe wa watu kutoka kwa familia ya kina Patrick kwenda kuwakilisha katika mazishi na kupeleka salamu za pole. Lakini kutokana na jambo lililojitokeza la kifo cha mzee, sidhani kama hilo litaweza tena kutokea. Andrew, kuna ulazima wa kutuma wajumbe kwenda kwa kina Vero, kwani tayari familia hizi zilikwisha unganishwa na upendo uliokuwepo baina ya watoto wao. Hivi sasa kumetokea aina fulani ya chuki iliyojengeka mioyoni mwao katika familia hizi za pande mbili. Tusiache hilo litokee, Andrew. We have to do something. Sasa tufanye nini Savana? Unajua mambo haya ni ya kifamilia na hatupaswi kuingilia ugomvi wa kifamilia wa pande mbili. Andrew, Patrick ni mtu wetu wa karibu. Kwa maana hiyo hatupaswi kuwa waoga. Tunachotakiwa kufanya ni kushawishi familia yake wakubali kutuma ujumbe kwa kina Vero ili kwenda kuwaunga mkono na kupeleka salamu za pole. Hii itasaidia sana katika kupunguza chuki na uhasama vilivyojengeka kutokana na tukio hilo. Hivi Alois yuko wapi? Aliuliza Savana. Andrew alielekeza macho yake katika kundi la akina mama waliokuwa wakilia, huku madaktari na wauguzi wakiendelea na jitihada za kuwanyamazisha, kwani eneo lile halikuwa linahitaji kelele. Inasikitisha sana, Alisema Savana. Unajua inauma sana Savana. Bado nitaendelea kumlaumu sana Patrick kwa yeye, kwa sababu yeye ndiyo chanzo cha haya yote. Amesababisha maumivu kwa watu wengi, alisema Andrew. Magari matatu yalisogezwa karibu na akina mama wale waliokuwa wakilia. Wakaomba waingie katika magari yale na kuondolewa pale hospitalini. Alois ambaye alikuwa hapo karibu na magari yale aliwaona Andrew na Savana akawafuata. Pole sana Alois, walisema kwa pamoja Savana pamoja na Andrew. Asanteni sana, ni kazi ya Mungu ambayo hakuna mwanadamu anayeweza kuipinga. Tunapaswa kushukuru kwa kila jambo, kwani yeye ndiye mwenye kutoa na kutoa, alisema Alois. Kwa kweli hali ya mzee haikuwa nzuri hata kidogo. Tulikuwa tuna mpango wa kumpeleka nje ya nchi kwa matibabu zaidi, lakini madaktari walinihakikishia kwamba hali ya mzee haikuwa na matumaini ya kupona, kwani hata kama hata angepelekwa nje ya nchi uwezekano wa kupona ulikuwa ni mdogo sana. Pole sana Alois, inauma sana jamani, alisema bidada Savana kwa huzuni. Kikapita kimya cha muda mfupi. Kwa hiyo nini kinaendelea hapa sasa? Andrew, kwa sasa kinachoendelea ni maandalizi ya shughuli za msiba pale nyumbani kwa mzee. Alafu tunasubiri baada ya ndugu kukusanyika wote tutakaa na kupanga taratibu za mazishi. Mpaka sasa bado tunaendelea kusambaza taarifa hizi kwa ndugu jamaa na marafiki walioko hapa jijini Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Alois, kuna jambo nilitaka kulifahamu. Vipi kuhusiana na msiba wa Vero? Kuna taarifa zozote mmezipata? Kuna mtu yoyote ambaye ataiwakilisha familia yenu kule iende? Kusema kweli Savana, bado sina taarifa zozote kuhusiana na kinachoendelea katika msiba wa Vero, na wala bado hatujatuma mtu yeyote kwenda kuwakilisha kule. Toka lilipotokea tukio hili kumekuwa na mvurugano mkubwa sana. Asante sana kwa kunikumbusha kuhusu jambo hili Savana, kwa sababu japokuwa hata sisi tumefiwa na mzee, lakini kuna ulazima mkubwa sana wa kutuma wawakilishi katika msiba wa Vero, kwa sababu halitokuwa jambo la busara endapo hatutatuma mtu yeyote kwenda kutuwakilisha. Ilikuwa ni maneno ya Alois. Mnamo majira ya saa 1 za jioni, ndege ya shirika la ndege la British Airways likatua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere katika jiji la Dar es Salaam. Tayari kiza kimekwisha lifunika anga la jiji hili kuu la kiuchumi nchini Tanzania. Ndege lilisimama, mlango ukafunguliwa na abiria walionekana kuanza kushuka. Miongoni mwa abiria walioshuka ndegeni alikuwa ni mwanamke mmoja aliyekuwa amevaa suti nyeusi. Macho yake yalikuwa ni mekundu na yamevimba. Alikuwa ameongozana na mwanaume mmoja wa kizungu na watoto wawili. Huyu alikuwa ni Loniki. Loniki ni dada yake na Vero. Ni dada yake mkubwa huyu. Alikuwa akiishi na kufanya kazi nchini Uingereza. Loniki alikuwa amekuja nyumbani Tanzania kuhudhuria msiba wa mdogo wake Veronica, akiwa ameongozana na mume wake na watoto wawili mapacha Patricia na Paula. Loniki alionekana dhaifu na alikuwa anatembea taratibu. Pale uwanjani walipokelewa na ndugu waliokuwa wakiwasubiri na kuanza safari ya moja kwa moja kuelekea msibani. Hapakuwa na maongezi mengi katika gari. Watu wote walikuwa katika hali ya majonzi makubwa. Hatimaye waliwasili nyumbani na vilio vikaanza upya. Loniki alipoteza fahamu kabla hata hajashuka garini. Akabebwa na kupelekwa sehemu yenye uwazi na kuanza kupatiwa msaada. Alipozinduka, Loniki alipelekwa katika chumba alichokuwa mama yake pamoja na kina mama kadhaa ambao walikuwa wakimsaidia. Alimkumbatia mama yake na wote walianza kulia kwa nguvu. Ilikuwa ni hali ya simanzi kubwa sana. Loniki, mdogo wako amekwenda kama upepo mwanangu. Bado siamini kama ni kweli Vero mwanangu amekufa. Siamini mwanangu amefariki dunia, Alisema mama yake Loniki huku akilia. Mama, inauma sana. Ni siku chache tu nimeagana naye akirejea Tanzania baada ya kufanya manunuzi ya vitu alivyovihitaji kwenye harusi yake. Sikujua kumbe ndo nilikuwa namuaga mdogo wangu. Ilikuwa ni mara yangu ya mwisho kuongea naye. Maskini mdogo wangu. Nitampata wapi tena kama yeye? Loniki naye aliendelea kulia kwa nguvu. Sara ambaye ndiye anayemfuata Loniki kwa kuzaliwa naye aliwasili, maana Vero alikuwa ni mtoto wa mwisho. Sara alisalimiana na dada yake Loniki pamoja na familia yake. Baada ya kusalimiana, Loniki na Sara walielekea bustanini kwa maongezi. Sara, moyo wangu umeniuma sana kwa kifo cha mdogo wetu Vero. Ninahisi ni kama vile roho yangu inataka kutoka. Vero alikuwa ni kila kitu kwangu. Nilimpenda mno kiasi kwamba nashindwa hata nifanye nini. Kama ningekuwa na uwezo wa kumrudisha hai, ningefanya hivyo. Hebu nieleze Sara, ili nifahamu namna kifo cha mdogo wetu Vero kilivyotokea, kwa sababu najiona kama vile bado niko ndotoni, alisema Loniki. Dada Loniki, kifo cha Vero kimetokea ghafla sana na hakuna alitegemea kama ingekuwa hivi. Nilipigiwa simu na mama siku moja kabla ya Vero kufariki, akinitaka kama nina nafasi basi tuongozane kuelekea katika kikao kilichokuwa kimeitishwa nyumbani kwa wazazi wa Patrick, kikao ambacho kilikuwa ni maalum kwa ajili ya kuongelea maandalizi ya mwisho ya harusi ya Vero na Patrick. Mimi sikuwa na nafasi ya kuhudhuria hiko kikao, hivyo nikaomba shangazi aongozane na mama. Walifika kwenye hiko kikao, lakini mambo yakawa tofauti na walivyokuwa wametegemea. Wakati kikao kinaendelea, Patrick alisimama na kuomba aongee machache. Wote walitarajia labda Patrick angeweza kuongelea kuhusiana na harusi yake na Vero, lakini Patrick hakufanya hivyo, na badala yake akaanza kutoa historia yake ya wapi alipotoka. Katika historia hiyo bwana alimtaja msichana mmoja hivi anaitwa Happy, kwamba Happy alikuwa ni mpenzi wake wakati wakisoma na ndiye aliyekuwa sababu ya yeye kufungwa gerezani mara ya kwanza. Wakati Patrick akiwa gerezani kwa kosa la kuua bila kukusudia, wakati akimwokoa Happy asibakwe na kundi la wahuni, Happy alihamia nchini Marekani kwa ajili ya masomo. Na hapo ndipo Patrick alipokutana na mdogo wetu Vero. Vero alipokwenda kumtembelea mjomba kule gerezani Songea. Vero mdogo wetu alitokea kumpenda sana huyo mkaka Patrick. Na kama unavyojua mdogo wetu Vero huwa akipenda anapenda kupita kiasi. Kwa kuwa alimpenda Patrick, alifanya kila linalowezekana na kujenga urafiki kati yao. Alipoondoka kule Songea mdogo wetu Vero kuja huko Dar, Patrick alimkabidhi barua mdogo wetu Vero ili aitume kwa Happy. Kwa kuwa tayari alikwisha mpenda Patrick, mdogo wetu Vero alikuwa akihitaji awe na Patrick. Vero alichokifanya hakuituma ile barua, na badala yake akaandika barua nyingine ikimtaarifu Happy ya kwamba Patrick huko amefariki dunia kwa ugonjwa wa kuhara akiwa gerezani. Baadaye alikwenda tena kwa Patrick na kumtaarifu ya kwamba alipata taarifa kwamba Happy tayari ameamua kuolewa na mzungu na tayari ana ujauzito. Na huo ndo ukawa mwanzo wa Patrick na Happy kutengana, na hivyo kupelekea Patrick kumpa Vero nafasi moyoni mwake, wakawa wapenzi na hatimaye uchumba na maandalizi ya ndoa yakaanza. Sara alitulia, alimwangalia dada yake Loniki aliyekuwa amekaa kimya akimsikiliza kwa makini. Basi siku moja tukapata taarifa ya kwamba Patrick amepoteza fahamu kwa mshtuko. Hakuna aliyefahamu ya mshtuko, sababu ya mshtuko ule alioupata Patrick ulipelekea nini mpaka akapoteza fahamu. Ukweli ni kwamba Patrick alipatwa na mshtuko baada ya kumwona Happy mpenzi wake wa zamani katika luninga akishiriki kinyang'anyiro cha Miss Tanzania. Baadaye Happy na Patrick walionana na ndipo ukweli ulipodhihirika ya kwamba mdogo wetu Vero ndiye aliyewatenganisha kwa kutunga uongo. Kitendo hiko kilimchukiza sana Patrick yule mkaka. Hivyo mbele ya wazazi na ndugu na jamaa akatangaza kuvunja uchumba kati yake na Vero. Hadi ya kauli ile ya Patrick iliyopelekea watu kadhaa kupoteza fahamu, mdogo wetu Vero aliondoka na kurejea nyumbani. Alafu akachukua bastora ile iliyokuwa ya baba akamfuata Patrick hospitalini Hatujui alikuwa na lengo gani, lakini kwa mujibu wa mashuhuda waliokuwepo eneo hilo la tukio wanadai kwamba mdogo wetu Vero alikuwa amedhamiria kuua, kwani alikuwa amemwelekezea Patrick ile bastola na aliachia risasi moja iliyomkosa Happy. Baada ya tukio hilo, Patrick na Vero walianza kupambana. Patrick lengo lake lilikuwa kumnyang'anya Vero ile silaha, lakini katika purukushani hiyo Vero akajigonga ukutani na kufariki papo hapo. Kwa hivi sasa Patrick anashikiliwa katika mahabusu ya gereza la Wangwa na kesi yake tayari imeshatajwa mahakamani. Yule Miss Tanzania Happy Kibao ameachiwa huru baada ya kuonekana hahusiki na tukio lile. Kwa ufupi, dada Loniki, hicho ndicho kilichotokea. Nimeumia sana dada, nimelia mno hadi machozi yamekauka kabisa. Lakini hakuna namna nyingine ya kufanya zaidi ya kumwombea mdogo wetu apumzike kwa amani, alisema Sara. Loniki aliinama na kufuta machozi. Sara, naomba uende chumbani kwangu katika kibegi kidogo cheusi. Utakuta kuna mkebe mdogo, naomba uniletee, alisema Loniki ambaye ni dada mkubwa, ambaye machozi yake bado aliendelea kumtoka. Sara alienda chumbani na kurejea na mkebe ule mdogo aliokuwa anautaka dadake Loniki. Akaufungua na kutoa sigara, akawasha na kuanza kuvuta. Alipiga mikupuo kadhaa na kupuliza moshi mwingi hewani. Sikutegemea kama Patrick angeweza kumfanyia mdogo wetu Vero kitendo kama hiki. Wiki tatu tu kabla ya ndoa anavunja uchumba. Tena kwa sababu ya msichana ambaye ni Miss Tanzania. This is unfair. Hakumtendea haki mdogo wetu Vero hata kidogo. Alimfanyia kitendo cha kinyama na cha kikatili sana. Ameniumiza sana huyo Patrick kwa maumivu haya ninayasikia sasa hivi. Sitaweza kumsamehe hadi siku naingia kaburini. Ameiondoa furaha na pambo la familia yetu. Sara, tulimpenda mno mdogo wetu Vero na tulimtunza zaidi ya tulivyojitunza wenyewe. Iweje leo atokee tu mtu Patrick anamtenda Vero namna hii? Patrick must be paid for this. I swear to God. Patrick, lazima utalipa tu kwa kifo cha mdogo wetu Vero. Loniki alisema kwa hasira huku akipuliza moshi mwingi hewani. Ni mdada ambaye alikuwa anavuta sigara. Yaani kwake sigara ni kitu cha kawaida bwana. Dada Loniki, huyo Patrick yupo tayari kwenye mikono ya sheria, na nafahamu lazima sheria ichukue mkondo wake na haki itatendeka dada, hata usijali. Sarah, that is enough. Lazima yeye na yeyote aliyeshiriki naye katika kukatili uhai wa mdogo wangu Vero walipe kwa uovu waliotenda. Damu ya mdogo wangu haiwezi kapotea hivi hivi. They must pay. Sitaondoa mguu wangu Tanzania hadi pale nitakapohakikisha kwamba wote wamelipa, alisema Loniki kwa hasira huku mchozi ukimtoka. Mara alitokea shangazi yao. Loniki, pole sana. Huu ni wakati mgumu sana. Tunatakiwa tumwombe Mungu atupe uvumilivu wa hali ya juu sana. Mambo haya hatujui yataisha vipi, kwa sababu tumepokea taarifa sasa hivi ya kwamba babake Patrick naye amefariki dunia kwa shinikizo la damu, alisema shangazi yao. What? Babake Patrick naye amefariki dunia? Aliuliza Sara kwa mshangao. Ndiyo Sara, amefariki dunia babake Patrick. Sijui yule kijana alikuwa anafikiria nini hadi akafanya maamuzi haya ambayo yanaathiri maisha ya watu wengi. Oh my God, alisema Sara huku akivuta pumzi. Hilo ni pigo kwa Patrick na bado yatakuja mengine makubwa zaidi, alisema Loniki. Dada Loniki, usiseme hivyo. Tunatakiwa tumwombe sana Mungu atuepushe na mabalaa mengine yatakayoweza kuja kujitokeza huko mbeleni, sababu jambo hili linaonekana kama vile limekuwa na mkosi fulani, alisema Sara ambaye kwa haiba yake alikuwa ni mpole. Sara, hey. Huna hivi wewe huna haja ya kumuonea wewe unamwoneaje huruma shetani asiyekuwa na huruma hata kidogo? Amesababisha kifo cha mdogo wetu Vero. Kama asingevunja uchumba wake na mdogo wetu Vero, basi ndugu yetu angekuwa hai mpaka hivi sasa. Mimi simuonee huruma hata kidogo, na naapa kwa miungu yote ya kwamba Patrick na huyo kahaba wake Happy Watanitambua mimi ni nani. They must pay, alisema Loniki kwa ukali. Sara, naomba mtume mtu akanitafutie mvinyo mkali. Pengine unaweza kunisaidia mimi kupunguza machungu ya haya ninayosikia sasa hivi, alisema Loniki. Sara akainuka na kuondoka pale bustanini akimwacha Loniki, dada yake pamoja na shangazi yake. Shangazi, nimeumia sana, lakini kwa sasa sitasema lolote kwa sababu bado tuko katika majonzi makubwa. Nitaongea baada ya kumaliza msiba huu, ila naomba mtambue kwamba sijawahi kuumia moyo katika maisha yangu kama nilivyoumizwa na kifo cha mdogo wangu Vero. Nimeumia sana, nimelia sana na nitaendelea kulia kwa miaka mingi ijayo. Laiti uhai ungeweza kununuliwa, basi ningetumia fedha zangu zote kumnunulia uhai mdogo wangu Vero. Loniki, kwa kweli bado siamini kama yule kijana Patrick amefanya jambo hili alilolifanya. Unajua siku zote yule Patrick nilimwona ni kijana mtaratibu na mwenye roho nzuri ya huruma anayempenda Vero, lakini kumbe ni kijana mwenye roho mbaya kishetani yule kijana eh? Shangazi, nina hakika kabisa kwamba haikuwa akili yake kawaida iliyomfanya Patrick akafanya alilolifanya. Japokuwa sijawahi kukaa na huyo Patrick kwa muda mrefu nikamfahamu vizuri, lakini kwa kipindi kifupi nilichowahi kuonana naye nilimuona ni kijana mtaratibu sana na mwenye utu. Nikashawishika kuamini ya kwamba yule shangazi, mimi nakwambiaje, yule mwanamke Happy yule lazima atakuwa ametumia hata dawa ili kumvuruga Patrick akili na asijue ya kwamba jambo gani analokwenda kulifanya. Mimi hainiingia akilini shangazi hata kidogo kuamini eti ni kwamba Patrick aliamua kumwacha mdogo wetu Vero kwa akili yake timamu kabisa, tena wiki kadhaa kabla ya ndoa. Ninaapa kwenda mpaka mwisho wa dunia kwa ajili ya kuhakikisha kuwa Patrick na Happy wanalipa kwa kitendo cha kumua mdogo wangu Vero. Watalipa tu, alisema kwa uchungu Loniki. Bado machozi yaliendelea kumtoka. Mkononi alikuwa na sigara yake akivuta na kupuliza moshi mwingi hewani. Narudia kwamba sitaondoa mguu wangu Tanzania hadi nitakapohakikisha kwamba wote waliohusika na kifo cha mdogo wangu wamelipa, nikianza na Patrick na Happy. Umefikiria kufanya nini Loniki? Shangazi, ni mapema sana kusema nitafanya nini, lakini nitakachokifanya kitakuwa ni fundisho kwao na familia yao. Tusubiri kwanza tumzike mdogo wangu Veronica, alafu nitajua nitakachokifanya, nitakijua, alisema Loniki. Na muda huo huo Sara akarejea akiwa na chupa ya mvinyo. Loniki alipokea na kuinywa kwa pupa sana. Sara, nasikia uchungu mwingi ambao siwezi kuelezea. Angekuwa ni mtu mwingine si jasiri, tayari angekwisha kufa kwa uchungu huu ninaosikia. Uchungu huu na maumivu haya hayawezi kwenda bure bila kulipwa. Patrick, umenifanya nijifunze ukatili na nitakuwa mkatili kama unavyotaka niwe, alisema Loniki. Sara alimwangalia dada yake kisha akasema, Dada Loniki, naomba utulize moyo wako na usiwe na hasira namna hiyo. Sote tulimpenda sana mdogo wetu Vero, lakini hata kama ukiwaua wahusika ili kulipiza kisasi cha Vero, Vero mdogo wetu hawezi kurudi tena. Kilichobaki ni kusamehe ili maisha yaweze kuendelea mbele. Tukumbuke kwamba mdogo wetu Vero hata naye alifanya makosa dada. Alitunga uongo wa kuwatenganisha Patrick na Happy. Hili ni jambo baya sana. Jambo baya sana alilolifanya na ambalo limekuja kumgharimu maisha yake. Na kushauri dadangu Loniki, tuachane na hayo mambo ya kulipizana visasi, kwani hayatosaidia kitu, badala yake atazidisha kututia matatizoni tu. We Sara, maneno gani hayo unayosema Sara? Unaonekana umefurahishwa sana na kifo cha mdogo wetu Vero eh? Sikuombi ushirikiano wako hata kidogo, na wala sihitaji kushirikiana na mtu. Sijui umenielewa? Na hakuna mtu yeyote atakayenizuia wala kuyabadili mawazo yangu. Lazima wote waliohusika na kifo cha mdogo wangu Vero watalipa, alisema Loniki kwa ukali, kisha kainuka na kuondoka mahali pale. Shangazi, mimi siafiki kabisa na mawazo ya dada Loniki. Dada Loni anawaza kulipiza kisasi kwa Patrick na Happy. Tukio limekwisha tokea shangazi. Tuliache lipite na maisha yaendelee kama kawaida.
Aliyesababisha kifo cha Vero tayari anashikiliwa na vyombo vya sheria. Kwa nini basi tuviingilie vyombo vya yaani kwa nini sisi tunataka tuviingilie vyombo vya kutoa haki? Shangazi, sioni sababu yoyote ya kuendelea na uhasama baina ya familia zetu. Kwani tayari tulikwisha kuwa kama ndugu. Hatupasi kutengana kwa sababu ya tukio hili. Wala kulaumiwa hapa eti tunamlaumu Patrick sijui epi peke. Hakuna. Vero mdogo wetu naye alifanya makosa tena makubwa ya kuwatenganisha watu waliopendana kwa dhati. Ukumbuke Patrick shangazi alishawahi kufungwa gerezani kwa ajili ya Happy. Kwa maana hiyo aliumia sana alipotenganishwa na mtu aliyempenda kwa uongo wa mdogo wetu Vero. Pamoja na kosa hilo alilolifanya, lakini bado mdogo wetu Vero alidhamiria kufanya mauaji. Kama asingefariki yeye, basi angeweza kuwaua Patrick na Happy. Kwani tayari alikwisha dhamiria kufanya hivyo. Shangazi, naomba mshawishi dada Loni asituingize katika matatizo mengine zaidi, alisema Sara. Shangazi yake alimwangalia na kubetua midomo. Sara, wewe ni mtu ajabu sana wewe. Na kama alivyosema dadako Loni, wewe unaonekana umefurahi kwa kifo cha mdogo wako Vero eh? Kama kweli ungeumizwa na kifo cha Vero, basi ungeweza kusimama na kumtetea na kuungana na Loniki kulipa kisasi kwa wale wote waliohusika na kusababisha kifo cha Vero. Umenishangaza sana wewe, hata mimi sikutegemea kabisa kama utaongea maneno ya kipumbavu kama hayo. Hey, shangazi. Shangazi nini? Sihitaji kusikia upuuzi wako wote kutoka kwako. Umesikia Sara? Umenisikitisha sana wewe, alisema shangazi yake huku akiondoka. Haya, wananishangaza sana hao ndugu zangu kwa maamuzi yao ya kutokuona mbali. Kisasi hakitokisaidia kitu, yaani haiwezi kusaidia kitu chochote, na badala yake tutazidi kutengeneza matatizo zaidi. Kama watalipiza kisasi wafanye wao, mimi wasinishirikishe kabisa. Nahitaji kuishi kwa amani na sitaki kugombana na mtu yeyote. Sijui kwa nini wanashindwa kuona ya kwamba hata mdogo wetu Vero ndiye chanzo cha haya yote. Aliwaza Sara, kisha naye akaondoka pale bustanini. Naam, msikilizaji, Loniki unaweza ukamwita Loni, anataka kulipiza kisasi kwa Patrick pamoja na Happy waliohusika na kifo cha mdogo wake Vero. Je, atafanikiwa? Nini kitaendelea? Basi usikose katika sehemu ya 5, ikiwa ni season ya pili, simulizi inayoitwa Kaburi la Wapendanao.